KASACO TV, we make it happen.
Barabara mtazamaji wa KASACO TV, mimi ni Charles Msami nikiwa na Zedon nyuma kamera. Tunakuletea kandanda safi kabisa kati ya Young Boys na Power Boys kwenye uwanja wa zone ya 14. Bwana we, majina Kirundi ndio hivyo tena, lakini utatusamee kwa lafuzi yetu. Haya, Team Young Boys wana ile ya blue ikiwa na vidashidashi vyeupe kwenye mutima pale kifuani. Alafu kama zinataka kufanana hivi na hii ya Power Boys, ya kwao ni nyekundu, nyeupe, ina kaptula za blue pamoja na mistari ya blue. Haya ndio hivyo. Kandanda tayari umekwisha anzishwa hapa. Sasa hivi captain ndo anao mpira ule pale. Anaufuata kwa kasi sana nambari 7 ni Yongabo. Lakini unakwenda mji unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Vijana wa Mourinho wanarusha haraka haraka kwa namba 8 Auguste. Dumbukiza majaro safi huku hatari, cheza kwa kichwa cha kinumenume namna gani? Yusufu Abednego. Na kwenda mje ni faida kwa timu ya Young Boys. Wanakwenda kurusha haraka haraka mweni. Cheza na namba 5 kabisa hapa Senga. Dumbukiza kidogo hapa lakini unagongwa kichwa kizuri na Leonard.
Oluma metala komba
Wanaanza tena. Haya. Cheza vizuri kabisa Yusuf Abednego umetolewa nje.
yani tomola
Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys.
mosole tutosole.
Na anakwenda kurusha ni Yusuf Abednego, lakini amemwacha namba 6 Leonard Manirakiza.
Kwa bino ule anserie
Arusha haraka haraka Chief.
nalo makazi
Anza pembeni kabisa hapa kwake Senga. Senga anashusha pembeni huko. Cheza tena na Chief. Tuliza kwa madaa. Anza pembeni tena huko. Baada ya Young Boys wanao. Shoshia huku kwa Keritie. Dumbukiza huko anacheza na namba 10 Asmani. Anaanza tena nyuma huko kwa Keritie. Dumbukiza akintafuta Villa Vitale. Cheza ovyo kabisa, amedokoa mali ile pale na wakurushwa. Kuelekezwa Power Madrid. Power Boys. Sio Power Madrid da ise. Haya wanaanza haraka haraka tena huko. Chifu katikati uwanja. Dumbukiza huko winga kulia. Kitafuta na Mande lakini da. Mwenye bwela mpira umemzidi mbio. Senga Chifu. Chief
Young Boys namba ebalo ramplase kutoa na kuweka kama yule yule ile ya Vensisi ya pamba.
Heritier.
Yani haya pamba ya Ulaya bashisajili enge epamba ekopi ya pamba hii
Tuliza vizuri pale. Namna gani Anzuruni? Yusuf mrushia uwanjani umegeuzwa. Unapelekwa kuelekezwa kwao. Anza haraka haraka mweni Ebuela. Gonga huko namna gani? Cheza vibaya, amemchezea mwenzie makosa. Takrikutima na Samuel. Warundi wote hao.
yo ongea Kiswahili wewe.
Lugha hiyo. Haya wanachenga vizuri kabisa pale Lionel Manirakiza. Tuliza vizuri kabisa nambari 17 Senkimana. Poteza mali ile pale. Haya wameanza tena Senga. Dumbukiza huko akinitafuta vita lakini anakwenda kwa kasi sana kabisa. Anafuata mpira ule pale. Namna gani? Shusha huku, shika vizuri goalkeeper. Namna gani? Double force. Tanguliza tena namna gani? Bado. Oh, cheza vizuri goalkeeper. Ah. Hey. Tekrukutima na Samuel. Ilikuwa piga nikupige lakini yupo chini mchezaji wa timu ya Power Boys.
Loliba chifu yato
Hey. Walikuwa kwenye pressure kali sana na bado hapo chini. Goalkeeper yupo chini pamoja na mlinzi wake pale. Na kikosi kizima cha Young Boys kinawaacha matatizo yao. Pambaneni.
Nimeshuti mechi bino na la kamera bino cha ole.
Da. Hehe. Ilikuwa hatari kweli kweli. Refa anasema nini? Ameruhusu nini? Pata goalkeeper alianzisha Yared.
Wanaanza vizuri Power Boys. Cheza vizuri kabisa namba 8 Auguste. Tanguliza kwa lakini Chifu ameudhibiti mpira ule pale. Haya, wanaanza tena. Shusha Majaro safi. Akitangulia kwake Samuel. Hatari Samuel ni mwiba. Bado Samuel anazongwa zongwa pale ndani ya box. Shusha jaru kuna koleo na paja. Hey, hey. Hatari haya. Cheza vizuri Vital. Anza nyuma tena huku. Ritie. Andra Nzuruni. Chifu. Cheza kwa kintafuta Vital lakini goalkeeper ameushika vizuri. Ndayishimiye. Anza vizuri. Tuliza kwa kifua kabisa pale. Hakuna mtu. Chifu katikati anatamba kweli kweli. Ritie. Jaza huko kintafuta Samuel bado. Samueli bado hatari. Unaokolewa vizuri kabisa da. Hehe. Lionel Manirakiza kazini kwake kuna kazi. Haya, wanarusha haraka haraka pale. Umechukuliwa mpira ule pale na namba 9 huyo anachezea nyuma Timba ni Tibanga. Hi. Haya bwana.
Dogo tuanze tu nyumbani.
Cheza vizuri Asumani. Anza nyuma tena kwa Keritie. Keritie anamuona Chief. Unadumbukizwa huko kumfuata. Okay. Namba 8 sasa anafuata Auguste. Auguste bado anao. Cheza vizuri Auguste. Acha pembeni hapa lakini mali imechukuliwa. Haya, wanaanza tena. Cheza vizuri kabisa hapa namba 5 Sanga. Pembeni huko kwake Mweni Ebuela. Mweni Ebuela ataanza na nani? Anarudisha tena kwake Senga. Pembeni huko akimtafuta Chief. Chief anaangalia ataanza na nani? Cheza na captain wake pale. Anadumbukiza kidogo kwa kumtafuta Vitali bado. Lakini anafuatwa kwa kasi sana na namba 4. Cheza kwa kisigino. Mali imechukuliwa. Tolewa tena nje ni wa kurushwa kuelekeza upande wa timu wa Power Boys. Asumani Hussein cheza vizuri kwa Keriti Amani. Asumani wekwa chini, amegongwa kiatu cha shikaji, inakuwa ni foul, inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Power Boys. Na amejipanga Amani Ritie. Anza pembeni hapa. Tanguliza kule namna gani unachezwa vizuri na Mweni. Hatari bado heka heka. Senga amepoteza. Haya, wanaanza sasa. Ogi. Auguste bado anao. Anaangalia anaanza tena nyuma huko. Anauinua anagonga kule lakini umesha katikati pale. Cheza kichwa kizuri. Bado wamepoteza. Haya, Asumani shusha kidogo huko. Akitafuta nambari 17 anafuata kwa kasi sana mpira ule pale. Bado shusha huku unaokolewa bado Senga. Anaanza tena nyuma huku. Dumbukiza huku akimtafuta Samueli. Anachezwa kichwa kizuri. Goal kick. Ni goal kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Timu ambayo ina vijana wazuri sana. Mchezaji wao mmoja na bao 6. Haya bwana. Namna gani ameanza vizuri huko lakini umetolewa nje na Manirakiza Lionel. Unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu Power Boys. Anakwenda kurusha Mweni. Anajaza huku. Cheza kwa kichwa kizuri kabisa pale anaokoa. Augustine pembeni kwa kile captain. Tanguliza mpira ule pale hatari akimtafuta namba 7 anafuata kwa kasi sana mpira ule pale. Vianney amepoteza. Tuliza tena bado Power Boys wanajaribu kutafuta mpenyo. Martin amegongwa kiatu, ni foul. Nagongwa kuelekezwa upande wa timu wa Young Boys. Faida kwa Power Boys.
Martine Nishimwe.
Kamisa. Kamisa.
Nishimwe anajaza huku, cheza kichwa kizuri kabisa pale Abednego, lakini bado cheza vizuri unaokolewa. Haya, anakwenda sasa Hussein Asmani. Hussein jaza kwa kintafuta Vitale. Vitale vya Mungu. Cheza kwa lakini unaokolewa. Tuliza vizuri kabisa pale Martin Nishimwe. Katikati uwanja ameshindwa kuzuia. Chifu anacheza kwa madaa. Ni heda tu. Tuliza vizuri, bado wanaonana vizuri vijana hawa. Ebu Ela dumbukiza huku, bado jaza vizuri kwa nambari 17. Anaanza tena nyuma huku. Pembeni kwake namba 5 huyu Senga. Anaanza tena nyuma kwake kapteni wao. Anaangalia ataanza na nani? Rudisha tena nyuma kwake Ebu Ela. Haya, Amani Riche. Cheza na namba 2 Anzuruni. Anzuruni bado anaangalia ataanza na nani? Cheza huku akimtafuta Samuel, lakini namba 2 amekataa. Dennis. Tafsiri ya shika kibendera line 1 anasema ni kona. Kocha wa Young Boys anataka ushindi wa mapema. Mourinho.
Sungu leo sungu sungu.
Haya, kona inachongwa vizuri, hatari, shika vizuri goalkeeper. Yared Ndayishimiye. Bado anapanga kikosi chake vizuri, anataka kuangalia. Blue ni nyingi sana uwanjani. Ataanza na nani? Anaubutua kule. Akitafuta nambari 7 wake Nyangabo Samuel. Nyangabo bado. Samuel amepoteza. Na Samuel wawili, Samuel Nyongabo na Samuel Takirikutimana. Haya, Vitala anafuata kwa kasi lakini 17 makwenda nao mpaka mje. Tayari ni goal kick. Anauinua lakini umekataliwa vizuri kabisa pana namba 4. Bado hatari, wanakwenda. Cheza pembeni kwake Vital ndani ya boksi. Unaokolewa. Vipi? Chifu amepamiliki. Haya bwana. Akili zake anazijua mwenyewe. Dumbukiza kule lakini hakuna mtu, goalkeeper anaushika vizuri. Ndayishimiye anaanza huku kwake ni Ngabo. Tuliza tena vizuri kabisa hapa namba 2 Andre. Tanguliza kidogo kwake Samuel, hatari. Samuel Ntakirutimana bado anao. Samuel anajaribu kutafuta mpenyo. Chonga vizuri sana kule akintafuta nani? Cheza kwa kichwa nakolewa. Haya, wanaanza tena. Augustine. Augustine bado anao, ataanza na nani? Augustine. Augustine. Chonga vizuri lakini amepoteza mali ile. Da. Hapakuwa mtu. Haya, Asumani, vijana sasa wanakwenda wa Young Boys. Kwenda vizuri. Chifu anauinua huko. Kintafuta Vital bado. Vital vya Mungu amekwenda bado. Hatari Vital gonga chenga pili. Vital naanza pembeni huku kwake Senga. Namna gani amekimbia. Haya, bado tabu ipo pale pale. Samueli chonga vizuri tena amerudisha huku kwake Asumani. Hussein chonga vizuri, lishika vizuri. Na goalkeeper Ndayishimiye. Chonga huko nagongwa kichwa. Senga. Hussein. Offside tayari amekwisha jenga banda. Alikuwa ameshika, alikuwa ameshakosa hii. Hey. Ni hatari.
Haya, wanaanzisha haraka haraka huku. Agustin ni mfupi lakini anajua mengi sana huyo. Cheza na golikipa huku Asumani Kalenga. Tuliza kwa kifua. Anachonga, anaubutua katikati. Tuliza kwa kifua Chief. Wameanza tena hapa. Umelalamika alikuwa ameunao mpira lakini refa anasema hamna. Hebu hela Mweni. Mweni anachonga pale. Cheza vizuri na Vitali vya Mungu. Nagonga na anababatiza mtu natolewa mje na kwa kurusha. Kuelekeza upande wa Power Boys. Ke wanarusha haraka haraka huku kwa Kianzuruni. Pembeni huku namna gani Mweni? Cheza kwa kisigino. Offside tayari. Mkwisha otea Asumani Hussein. Kwa tayari mkwisha mchongea vizuri sana. Lakini ndo hivyo tena. Mashabiki wa Young Boys bado muda wa kuanza kutafuna bado haujafika. Namna gani Mweni anagonga huku? Atangulizwa vizuri kabisa pale na Abednego. Cheza kwa kichwa Mweni. Tuliza tena kule. Hatari. Sogeza huku Vitara msogezea namna gani? Samuel hatari. Samuel ameshakata watatu. Samuel bado anao. Kwake Vitale. Sogeza namna gani ameshindwa kufikia mpira ule pale. Anza tena huku inakuwa ni goal kick. Maelewano bado hayajaleta chanya. Inakuwa ni goal kick. Namba za wachezaji wa Young Boys bado sijazipata vizuri. Haya bwana. Haya wanaanza haraka haraka. Augustine gonga kwa, lakini Senga amechukua mpira ule pale. Senga katikati uwanja. Nazongwa zongwa pale, ameanza tena huko nyuma kicheza na golikipa wake Athmani. Pembeni kwake Eric Aman. Anauinua vizuri sana katikati lakini makataliwa bado. Chonga vizuri kwake namba 10. Hatari Martin amepoteza. Chifu. Chifu anaangalia ataanza na nani? Anaanza nyuma tena huko kwake Ritie. Ebu Ela. Jaza vizuri. Ho ho. Mweni sasa anakwenda hatari. Mweni nachonga vizuri akitafuta namna gani offside tayari amekwisha otea Vitale. Haya bwana, kuzunguka kuzunguka kwake kunasababisha ingie offside. Haja nimpe mafunzo. Mnazikimbiaje hizo offside? Hawajafahamu. Haya, unachongwa tena. Samuel bado hatari. Samuel cheza vizuri golikipa. Ndeshimi shoot on target. Amelala nao vizuri kabisa. Angepiga hatua zingine mbili pale tungezungumza mengine, afu waachie mkwaju. Hata golikipa angekimbia. Lakini aliogopa. Chifu cheza heda. Sogeza kula kitafuta nambari 17. Bado anao. Pembeni huko lakini umechukuliwa. Da. Hey. Haya bwana. Claude wamepoteza. Da. Vipi? Sami inua fyongo nzuri huko akintafuta nani Mweni, lakini ndivyo sivyo, umetolewa nje na Lionel Manirakiza. Na kona kurusha kuelekeza upande wa timu wa Power Boys. Rusha haraka haraka. Mweni Senga kwa Mweni tena. Bado wanajichanua, gonga kichwa pale da. Vipi kama wanataka kuzubaa Hussein. Sogeza pembeni hapa. Hatari bado. Oho, ndani ya box. Oh, anakwenda nje. Goal kick. Oi. Nataka nini hapa? Alitaka kufanya nini? Hey. Haya bwana. Matangazo yanaletwa vizuri na Chazi pamoja na Zedon. Kwa siku ya leo ndo ambao amesimamia.
Urekebishaji wa mambo. Chief Senga Hussein amepoteza. Dumbukiza tena huku Mweni. Hatari. Samuel. Hey, shot off target umekwenda nje. Ni goal kick. Hawataki kupiga hatua mbili mbele. Hali ni tete. Makocha wamemuita chifu, kuna kitu ambacho wanakuja kuzungumza naye. Benchi ya Power Boys ni hatari. Dennis kuna kitu akimfurahishi. Augustine anacheza vizuri eh? Cheza vizuri kabisa pale namba 2 Andrea Nzuruni. Andre anazunguka nao kama pira. Anza tena pembeni huko. Heritier. Andre anaanza tena huko, anacheza na goalkeeper. Cheza vizuri Athmani, lakini kona. Haya bwana, ukitaka kucheza na goalkeeper hebu mpime kwanza. Ana mudu. Sio mnampampa mipira tu ovyo ovyo. Mtapeleka timu shimoni nyinyi. Haya bwana, hata mimi kipindi kile nipo goalkeeper nilikuwa nakataa mipira kama hiyo. Tena nikastafu goalkeeper maana lawama zilikuwa ni nyingi sana. Nikaanza kupiga namba 9 na mpaka dakika hii nimestafu na mabao nitahesabu afu nitakuja kuwaambia. Haya, tazama kona inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Haya, wanachonga vizuri, hatari. Chezo kwa kichwa unaokolewa vizuri na Heritier Asman. Haya, wanakwenda sasa. Young Boys sasa wanakwenda. Young Boys sasa wanakwenda. Bado wanaangalia katikati uwanja. Wekwa chini pale. Refa anasema ni fair challenge. Pembeni kwake Athumani. Cheza na Vital. Vital bado anaangalia atapandisha mali wapi? Pembeni huko. Namba 17 bado anaangalia. Pandisha vizuri. Cheza vizuri namna gani? Oh, bado tabu ipo pale pale. Asmani anachezwa kwa kichwa. Kona. Hey, hey. We. We. Ilikuwa ni piga ni kupiga Mazara ambaye alitumbukizwa na nambari 17. Ukamkuta Samuel kwenye kichwa chake akagonga heda, akaokoa jahazi lile. Afu tena ukasindikizwa vizuri na Athumani Hussein. Kagongwa kichwa, ikawa ni kona. Haya. Senga anakwenda kupandisha kona ile. Faida kwa timu ya Young Boys, bado milango ni migumu. Senga anashusha vizuri. Cheza kichwa kizuri na unaokolewa tena. Bado cheza kwa heda. Mpira unaokolewa. Chifu anafuata kwa kasi sana. Hafu huko nyuma na Augustine. Haya bwana. Chief tuliza vizuri kwa kifua, offside. Umekwisha otea. Shika kibendera, chezi mbali. Hataki lawama. Hataki figiso figiso. Wanaanza vizuri Power Boys. Nadhibiti vizuri pale. Haya. Wanakwenda tena lakini umezuiliwa. Bado anao Athmani. Asmani Hussein. Cheza na golikipa wake Athmani Kalenga. Kuna Athmani Hussein na Athmani Kalenga. Namna gani? Anawavuta wachezaji, njooni bwana. Sogeza kwa lakini unagongwa kichwa. Abednego. Sogeza pale umekataliwa. Anza tena vizuri kabisa pale namba 2 Dennis. Anashusha kule katikati ya uwanja. Bado double force. Kanyaga tena kwa kichwa. Senga anautuliza vizuri. Anza pembeni huku namna gani umetokolewa. Lakini umekwenda mji na kuwa na ukurusha. Faida kwa timu ya Power Boys. Pale Alikuwa ni Abednego. Umetolewa nje. Faida kwa timu ya Power Boys. Teremsha kole, hatari. Tuliza vizuri kabisa pale, namna gani bado anazongwa zongwa. Chifu amesimama pale kama kisiki. Augustine amepoteza mali ile pale. Anaanza tena huku Heritier. Nambari 26 huyo. Dumbukiza pembeni huku. Ni kapteni bado anao. Bado anacheki, ataanza na nani? Shusha huku akitafuta 17 sasa anakwenda hatari. Hatari katika lango la Power Boys. Shusha majaro safi kwake Samuel bado. Gonga chenga kwanza amepoteza mali ile pale. Namna gani? Abednego. Augustine. Kafupi lakini kamo. Augustine anashusha kwake Abednego. Abednego namna gani? Namna gani ametanguliza tena. Mchawi ni mwenye mbio. Ameudhibiti vizuri lakini ulikuwa tayari umekwisha lamba ardhi ya nje ya uwanja. Ni wakurushwa. Rusha haraka haraka hapa Chief. Cheza na Amani Richie. Nashusha vizuri kwa kile kapteni bado anao. Anaangalia. Unga pembeni cheza kwa kisigino akinitafuta Vitale. Hatari Vitale ndani ya box Vitale. Bado anapeleka kijiji namna gani? Kona.
Vitale! Vitale!
Haya, kona inachongwa kupeleka upande wa timu wa Power Boys. Haya. Nachongwa vizuri. Cheza vizuri kwa kichwa namna gani Masanga. Bado unakuwa na kurushwa.
Vitale!
Aha.
Vitale!
Masango, Masango, Masango. Oh. Haya bwana, kwa bado sijamuona. Yupo mbali kidogo na hapa nilipo. Vitali bado. Shusha pembeni. Adumbukizwa huku, cheza kwa kichwa. Bado. Tuliza vizuri kabisa pale Senga. Shusha huku lakini anagongwa Eda. Senga bado anaanza nyuma tena huku. Cheza vizuri Andre. Pembeni kwake Chifu. Amewazuia kabisa. Dumbukiza kwa kintafuta namna gani Samuel. Dumbukiza huku. Bado ndani ya box unaokolewa na Dennis. Augustine. Anahacha pale. Eshida ameshindwa kufuata mpira. Wameanza tena nyuma. Wamewakatia uwanja majamaa. Anzuruni. Heritier. Dumbukiza kule. Offside Masango Masango. Alikuwa tayari amekwisha otea.
Bila mumomona bila mumomona bila.
Masango Masango anashusha kule lakini amewekwa chini. Yupo chini pale kapteni wa timu ya Power Boys. Itira Mpemba. Itira Mpemba Claude. Haya. Shushwa vizuri kule namna gani? Oho, haya hatari. Abednego tuliza tena vizuri namba 6 ameshusha kule lakini hakuna mtu shika vizuri golikipa Athmani. Samueli vipi? Kiatu kimefanyaje? Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu Young Boys. Manirakiza Lionel anarusha vizuri. Wewe kwa tena chini hapa. Ejida anasema wewe simama tu braz. Janja janja tutaki.
Vitale tuliza vizuri, hatari. Samuel sasa anafuata mpira pale kwa kasi na golikipa ametoroka. Samuel bado, Samuel ndani ya box, Samuel wamejaribu kumwangusha jamaa, kapambana. Walitaka kufanya nini? Golikipa ametoroka, lakini wapi? Ulitaka kwenda wapi golikipa? Amebaki tu akiambulia vumbi lile pasipokuagana na nyonga. Bao moja kwa timu ya Young Boys. Power Boys bado hawajapata kitu, na Samuel ameandika bao lingine kipindi cha kwanza. Samuel mabao 7 bwana, ni hatari, ameupiga mwingi, aliyatafuta mapema sana na tayari ubao tayari umekwisha andikwa. Young Boys 1, Power Boys 0, mabao 7 kwenye mchezo, kwenye msimamo wa ligi, lakini kwenye mchezo ni bao moja la Samuel. Golikipa Ndashimie alijaribu kutoroka lakini hawapi. Naambia tuanze hapa. Samuel, kuna damu zinaonekana, natakiwa kwanza apate kwanza matibabu. Huduma ya kwanza ni muhimu sana kwake, na ndiye ambaye aliinua maelfu ya mashabiki. Haya, Augustine anafuata, anauinua pale. Augustine cheza vizuri kabisa. Andre cheza kwa kichwa tena, shika vizuri goalkeeper. Haya, wanaanza tena vizuri. Vitale changanya pale da, amuiwa amemuona eh. Amegongwa kiatu cha shikaji, kadi ya manjano kwa mchezaji wa Power Boys, kadi ya njano kwa captain Claude Itirampemba. Asmani ata Samuel unakwenda mje. Shoot off target. Na kuwa ni goal kick. Hey. Wawe makini. Wawe makini kweli kweli. Samuel ni hatari kwenye game hili. Na hapa anapochezea kunaonekana kuna barabara nyembamba sana. Anavuka kila muda anaotaka. Wangeangalia wampatie mwingine namba 2 ambaye anacheza vizuri, ambaye anaweza kaimudu hizi pilika pilika zake. Wachezaji wenye mihili kama sisi ndio ambao tunatakiwa kukaba wachezaji kama hao. Maana nikikunasa. Hey. Haya bwana, Leonard anacheza kwa kichwa. Ejide. Kwa kabisa pale na Dennis. Ni Jimbere. Augustine. Pembeni kwa nambari 17 Ejide. Amepoteza. Vipi? Half time kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika. Na timu ya Young Boys bado wana pointi zao 3 bwana. Matokeo bado ni 1 kwa Young Boys, Power Boys bado hawajapata kitu kwenye uwanja huu wa zone ya 14, na ngoma aliyecheka na nyavu si mwingine alikuwa ni Samuel. Bila shaka tutakuja tena muda fupi baada ya kuja kukuletea kipindi cha pili. Je, watasawazisha au itakuwaje? Upo na mimi Chazi Msambia nikiwa na Zedon.
Kasaco TV, we make it happen.
Okay, mtazamaji wa Kasaco TV, tayari tumeingia tena ndani ya kipindi cha pili. Tunataka tuzishuhudie dakika zingine 45 za kipindi cha Lala Salama. Mimi ni Chazi Msambia. Oho, Haya bwana, wanazijua wenyewe. Tayari kosa kosa hapa. Yaani bado tunawapatia historia ya timu. Kuna mtu kashakoswa mwanzi hapa. Haya bwana, dakika 45 za kipindi cha Lala Salama. Na hii ni timu ya Young Boys wanaongoza kwa bao moja dhidi ya Power Boys. Haya, Chifu anainua mpira ule pale.
Cheza vizuri kabisa katikati uwanja kwa Asumani. Anatanguliza kidogo kwa namna gani? Samueli ndani ya box. Samueli bado amezuia mpira ule pale, tumeze mate kidogo. Samueli bado anao. Gonga chenga nzuri namna gani? Unaokolewa vizuri na Dennis. Haya, wanaanza tena huku namba 7. Na yupo chini hapa Chief. Inaonyesha kwamba aligongwa kiatu cha ushikaji. Chifu anachechemea, madaktari wanaitwa. Ukiwa na kamwili kadogo, sidhani kama unaweza ukapokonya mpira hapo. Mchezaji ana paja kubwa namna hiyo, ameshiba kweli kweli. Ya njano kwa mchezaji ambaye alikuwa akidiskasi na mashabiki. Haya, vipi, wanasubiri nini? Riavu sasa analianzisha huku, cheza kwa kichwa Pascal, narudishwa tena, nakataa kwenda mpira, cheza kwa kichwa tena vizuri, namba 10 Martin, nasogezwa tena, Martin anatuliza kwa paja, Martin anaangalia ataanza na nani, gonga chini chini huku kwake. Aya, cheza vizuri kabisa, Oshide sogeza kwake namba 7, hatari ndani, wow, unakwenda nje. Ay. Hey. Da. Shoot off target. Kwaju mzuri sana alimjipanga, lakini golikipa Athmani alikuwa anashuhudia tu ni wapi ambapo utakwenda kugonga, ikiwa utagonga mlingoti au vipi, ukaenda nje. Tanguliza mpira ule pale, hakuna mtu, wekwa chini, foul. Nasemekana kwamba alinua Ndaruga Mani Rakiza alichezewa mazambi na Samueli Taki Rumana. Haya, tunagongwa kule, nagongwa kichwa kizuri na Telo Senga, ndumbukiza kwa nambari 15, hatari Abdinego, na kuwa ni goal kick. Kama anajaribu zile shuti za mbalimbali. Wanataka kusawazisha. Kocha awe makini wa Young Boys pamoja na wachezaji waangalie jinsi gani wasio wanawaachia mpenyo, na hata na wao pia wajaribu kuingia ndani ya box, labda wanaweza kupata kosa kosa zile wakapata mkwaju wa penalty, maana wamekwisha jaribu mara nyingi sana zinakuwa hazipati manufaa yoyote. Haya, jaza huko Chifu, lakini hakuna mtu. Cheza vizuri goalkeeper Ndayishimiye. Wanaanza tena huku, tuliza vizuri Chifu. Senga amepoteza, wanaokolewa tena vizuri sana kabisa na Andre. Haya, anaufuata kwa kasi sana, tuliza vizuri Pascal, bado Pascal, Pascal anasogeza huku namna gani? Alikuwa amemuona Samuel, bado jaza vizuri Samuel kama kona, cheza oho, Pascal gonga head, lakini umekwenda nje na kuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick inagongwa kuelekezwa upande wa Young Boys. Chonga vizuri pale Tielo, cheza kwa kichwa Chifu Senga, jaza kula kintafuta Hebu Ela Mweni anautuliza vizuri, amepoteza. Umetolewa nje na kurushwa kuelekezwa upande wa timu Cowboys. Ebu Ela Mweni rusha haraka haraka kwake Athumani, anza tena kwake Ebu Ela, pembeni huku kwake Samueli, anajaza majaro safi huku akintafuta Pascal. Pascal bado anafinya mtu pale. Pascal oho, nambabatiza Dennis.
Ejide. Hey. Amewachwa ende mje na kurusha kuelekea upande wa timu ya Power. Rusha haraka haraka pale. Namna gani? Bado anazonga zongwa. Hey, hey. Aha. Kazini kuna kazi. Jaza mpira pale namba 10 Martin akintafuta 15 huyu Abetinego, lakini hakuna. Anashika vizuri Athmani. Asumani tena. Anza kwake Tielo. Tielo anaangalia ataanza na nani? Tielo pembeni. Cheza kwa kisigino lakini kimekataa. Unakuwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Haya, rusha haraka haraka pale Etienne. Unaokolewa. Haya, wanakwenda sasa Vitale. Vitale sio Vital Kamerhe, Vitale bado anaudundisha vizuri pale Vitale bado anaangalia. Kakutana na mwamba. Hatari Revian bado nazongwa zongwa mshindo kuchukua. Offside tayari. Wekwisha utea. Haya bwana. Da. Ni mrefu lakini anapambana. Kazika. Haya bwana. Riave ni mzuri, anacheza vizuri kwenye safu ya ulinzi.
Ile sina bela ya ile. Yani si wero be moto.
Okay, wanaanza haraka haraka Martin. Gonga kwa amepoteza. Chief katikati uwanja. Anainua kwake Pascal, tuliza kwa kifua. Anza tena kidogo hapa nyuma kwake Senga. Shusha huku. Haya, Masango Masango bado. The Calf. Cheza kidogo hapa kwake Senga. Gonga kwake hatari Pascal ndani ya box. Pascal! Ah! Shoot off target. Inakuwa ni goal kick. Ah! Ulitaka kufanya nini wewe? Gacheza na mwenzio. Walikuwepo pale.
Obonge wachunya oboleso wanki
Dakika inakwenda 32 kwenye saa yangu.
twele katreka.
Naanza haraka haraka kwake Dennis, amezongwa zongwa, anachukuliwa mpira ule pale. Hatari. Oho, namna gani? Ah, Vitale. Vitale nini?
Lola. Lola. Erwe washobora ko barundi.
Nakuwa ni goal kick namna gani Vitale?
Washobora ko barundi ero. Washobora ko barundi ero. Ko chibano sa ewanja.
Ndashimie ya Reds. Anaanza na Rieve. Cheza vizuri kabisa hapa Abednego. Lakini Telo anakuja kuchukua kwa kichwa. Agongwa vizuri pale, unakuwa na kurusha. Haya, Etienne ni Tibanga. Shusha pale lakini Telo tena anautoa. Sindikizwa tena kule bado. Cheza vizuri kabisa pale Augustine, lakini kwa kisigino Telo amechukua mali ile pale. Inua pale hatari bado. Pascal Senga. Senga bado nao. Cheza, aha, nikataa. Visha mtu kikoi pale. Inua tena huko lakini piga nikupige. Tolewa mje unakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu wa Power Boys. Decofe. Rusha haraka haraka kwa Pascal Decofe tena. Anza tena nyuma lakini tayari ulikuwa umekwisha kuwa mje na kurushwa kuelekeza upande wa timu Young Boys. Etienne anakwenda kurusha mpira ule pale. Wanaanza haraka haraka. Namna gani Augustine Athumani. Sogeza pembeni huko kwake Ebuela. Anainua tena huko kwake Samuel. Yeye na Takiri kutima na namna gani ni Imani Rakiza. Bado Samuel gonga chenga nzuri pale ameitika. Samuel bado. Samuel anataka kuingia nao. Shusha kidogo taratibu. Hatari namna gani? Goal! Vitale! Vitale!
Nzuri kabisa, ilikuwa pasi nzuri sana, mashabiki wamefurahi, Ebunge Bwela amefurahi, watu wamefurahi kweli kweli. Bao la pili limepatikana, goalkeeper amebaki tu anashangaa. Ndeshimi ulitaka kwenda wapi? Imepigwa kwa madaa, kama umekwisha choka sana vile. Watu walistukia tayari, nyavu zikiwa zinacheza cheza kwa nyuma, alifikiri unakwenda nje, ndo hivyo tena. Young Boys 2, Power Boys 0. Kipindi cha pili, dakika ni ya 35 inakwenda 36. Haya, yupo chini pale, madaktari wanakwenda kumpatia huduma ya kwanza, lakini tunasubiri tupate ripoti kutoka kwao ikiwa wataendelea na mchezo au la, lakini sidhani. Nalalamika pale kweli kweli. Haya, Augustine sogeza pembeni huko kwake nambari 17, sogeza vizuri kabisa pale Jide, cheza vizuri nambari 10 Martin, anza tena nyuma huko, lakini unasogeza vizuri na Jide, hatari, cheza kwa kichwa, cheza vizuri kwa kipa, lakini bado amepoteza. Namba 9 sasa anaufuata vizuri Etienne, gonga kidogo, umevuka, hatari, tuliza vizuri 15, namna gani ndani ya boksi, gonga gonga, shikwa na kigugumizi vipi? Samueli Vitale, Vitale bado sogeza kwake Samueli, amekataa kabisa, tolewa mje, unakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu Power Boys. Vital pembeni huku kwake Senga, cheza vizuri Asumani Senga. Kadi ya njano kwa Ejide, aliinua ndaruga kabisa pale, amemuumiza waziwazi kweli kweli, na ni free kick inagongwa kuelekeza upande wa timu ya Power Boys. Wamekwisha kata tamaa, mchezo wanaocheza wanaufahamu wenyewe. Amesimama Pascal pamoja na Chifu kwa free kick hiyo. Ni mwendo wa kutabasamu tu kwa mashabiki wa timu Young Boys, wana furaha kweli kweli. Haya, ukuta umewekwa pale, Chifu na mwacha Pascal namna gani? Goal kick. Maelewano yakuwa mazuri kati ya Chifu na Pascal. Haya, wanaanza sasa vijana wa Power, sio Power Madrid, ni Power Boys. Asmani wamekutana na 10 mwenzie pale Martin, cheza vizuri kabisa pale namba 7, bado mpira upo miguuni mwa wachezaji wa Power Boys. Tanguliza kidogo huko akintafuta Augustine, lakini amekutana kisiki pale. Augustine akipepetana na Andrea, piga ni kupige, unainuliwa tena huku, tuliza vizuri Athmani Hussein. Senga anauinua, hatari Samueli, offside, offside nyingine da. Haya, wanaanza haraka haraka. Martin bado anaangalia ataanza na nani? Martin kazingirwa kweli kweli, ameanza tena nyuma kule, unabutuliwa kule akitafuta namba 7. Wanakwenda sasa Power Boys, amekwenda mje.
Kuna kurusha kuelekezwa upande wa Power Boys. Haya, Hussein Athumani, Chifu Ebu Ela, Andrea Nzuruni, Chifu Dekaf. Dekaf anaanza tena nyuma huku kwake Eritie, nadumbukiza huku offside, tayari amekwisha otea. Hey. Dakika 41 kipindi cha pili, namna gani wamepoteza mali ile pale. Haya, cheza na golikipa namba 4 Ndayishimiye anaubutua vizuri, tuliza vizuri kabisa pale Jide, wamepoteza mali ile pale. Senga, oho, Senga tena ameambiwa wewe ndo mara ya mwisho kicheza tena hivyo mtajua cha kufanya. Namna gani Augustine Chifu Mweni nyuma tena huku kwake Vital, wanaanza nyuma tena huku Andre Tielo chanja vizuri akintafuta Dekafa ameregea, alizani labda ni anaweza kanaswa na yeye. Ni goal kick. Wachezaji wa Power Boys hata kuokota mipira inakuwa ni shughuli. Dakika 43 hiyo. Cheza vizuri kwa kisigino kile pale. Nafuatwa kule. Hatari Vitale tena. Vitale! Bao la tatu. Bao la tatu. Nani alisema Vitale hawezi? Nani alisema Vitale hataki kuamsha watu? Amewaondoa kwenye hichi kibaridi cha saizi. Bao la tatu kwa upande wa timu ya Young Boys. Power Boys bado hawajapata kitu. Mashabiki wameshindwa hata kushabikia. Wamekwisha ona ni swala la kawaida tu, ni swala la muda tu. Walitaka wapata hata mabao mengine tatu mengine yawe 6-6. Ukija vibaya kwenye timu ya Young Boys utakiona cha ntema kuni. Wana mfumo mzuri sana, maforward wao hawana zile kosa kosa. 3-3-3 kwa Young Boys. Power Boys hawajapata kitu. Dakika inakwenda ya 44, dakika ya 44 kipindi cha pili. Tayari ubao haya, tayari umeanza tena haraka haraka hapa pembeni. Inua Dekaf Chief adumbukiza huko akitafuta Pascal, offside, amekwisha otea.
Mechi inaenda isha, tushafunga. Malizo ni oji.
Haya bwana.
Naona baba tutaki hata ushahidi.
Dakika 4 zimeongezwa. Haya bwana, kuna mchezaji mwingine wa Power Boys yupo nje. Vipi, anataka kuja kutoa kibaridi au vipi? Kwa dakika hizi mimi siwezi nikaingia bwana. Kama mbwai acha iwe mbwai. Dennis ambaye aligongwa kiatu cha ushikaji alikwenda benchi moja kwa moja kwa mujibu wa ripoti ya madaktari, hatoweza tena kurudi kwenye mchezo huu. Ameingia nambari 19 sasa. Wanaanza haraka haraka. Rivia cheza kwa kichwa kabisa pale. Chifu pembeni wanaanza tena huku namna gani? Na ubutoa kule bado Chifu anacheza kwa heda. Tanguliza tena vizuri pale lakini unaokolewa. Haya, wanaufuata kwa kasi. Vitale cheza kwa kifua kile. Kuelekezwa upande wa timu ya Power Boys. Mashabiki wa Power Boys ambao wameosalia hapa ni wale tu wenye timu yao, lakini wengine wote Tayari wamekwisha rudi. Maumivu wanaoyapata hapa yanazidi hata ule uchungu ambao wanaupata wazazi kipindi wanakwenda leba. Haya, Chifu anauchonga, anagongwa kichwa na TLO, namna gani unaokolewa na mpira umekwisha. Full time, Young Boys 3, Power Boys 0. Matangazo yalikuwa yakiletwa kwako na Chazi Msambia nikisaidiana na Zedon kwenye uwanja wa Zone 14. Tukutane tena hapa siku ya kesho kuwaletea vigogo vingine. Ukiangalia vizuri, mashabiki wa Young Boys wanatabasamu, wanafurahi kutokana na matokeo ambao wanaozidi kuyapata mfululizo. Timu ambayo inaweza ikawafunga hawa, hey, ni mahakama tu. Mimi ni Charles, bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.